Imetendeka na pia imekuwa ya kwamba makanisa yachunguzwe iwapo kuna tosari na hatia yoyote kwa wale watendao waendeshao ibada kinyume cha sheria ama itikadi ambayo ni kinyume na maandiko matakatifu, ni wachunguzwe na wachukuliwe hatua. Jambo la kwanza ambalo nimechunguzwa na mkubwa county commander, amechunguza iwapo watoto wanaenda shule ama hawasomi. Na wakati amechunguza, nimesema watoto wangu, kijana ako kule Kiambu College, msichana nashukuru Mheshimiwa Chikati alikuwa amefanya last year mwezi wa 4 na akapita. Mheshimiwa amekuja nyumbani juzi, nikaongea naye akanichukuliwa. Huyo msichana anaitwa Diana Faraja, jina la utumishi anaitwa Enoka, anaenda Kitale, waliniambia Jumatatu wenyewe wanampeleka college. Sasa watoto wanasoma, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeongea na wakubwa, wameniuliza ya kwamba hospitali huwa mnaenda? Nikasema hospitali huwa tunaenda, maana ni baadhi ya maandiko nalisoma vitabu vya katikati. Kuna andiko mahali likasema kitabu cha Sira ya kwamba mpe daktari heshima yako yote, maana kipawa alicho nacho ametoa kwa Mungu, na mchanganyiko wa madawa hiyo yote inatokana na Mungu, naye daktari anatibu na Mungu anaponya. Sasa hospitali pia huwa tunaenda. Jambo ambalo ni la tatu, wameuliza iwapo kanisa la Yesu kuna uvutaji wa vilewesho. Hiyo havipo. Hata wanahabari wenye tumekutana nanyi huko mumeona ya kwamba hapo uvutaji wa sigara, watu wangu wenye wanaingia hapo, sijawahi ona mtu akivuta hata sigara. Ama mimi mwenyewe mara nyingi huwa naulizwa maswali ya kwamba Yesu, ama umewahi tumia bangi? Sijawahi tumia hata sigara peke yake sijawahi tumia. Jambo la nne ambalo nimeulizwa ni kwamba iwapo jambo la nne unajikimu aje kimaisha? Hilo jambo pia nikasema ya kwamba baba wangu ambao, maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu.